Sasa Mwalimu Nyerere anataka kwenda kanisani, tunafanyaje? Lazima sindikizwe. Basi Salum Mpunga, yeye Muislamu, akachagua vijana wale watatu na yeye pamoja naye mwenyewe. Kwa mara ya kwanza Salum Mpunga kanaeleza, anasema mimi naingia ndani ya kanisa nimeongozana na Nyerere, na wakati anaswali mimi nikawa nimekaa na vijana wangu wale tumekaa nyuma yake. Ibada yote imekwenda mpaka ilipomalizika, tumetoka naye tumekuja. Sasa kulikuwa na lazima ipatikane ruhusa ya Nyerere kufanya mkutano hadhara. Wamekwenda kwa DC kuomba ruhusa. DC akakataa. Basi Ali Mwinyi Tambwe akasema wacha mimi nikamuone DC. Ali Mwinyi Tambwe akaenda kwa DC na nimezungumza na Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi alikuwa na ulimi mzuri sana wa Kiingereza, akisema vizuri sana Kiingereza, na akamfahamisha DC kuwa hiki chama ni chama halali na huenda kama utawanyima wananchi fursa ya kumsikiliza kiongozi wao pakatokea vurugu, na nani atanufaika na vurugu endapo itatokea? DC akatoa ruhusa kuwa naweza kufanya mkutano. Mkutano huu ulifanyika kwenye uwanja wa golf, na wanasema haujapata umma kukusanyika kama siku ile. Na Nyerere akapanda juu ya kilinge kuzungumza na wananchi. Na Nyerere akawaeleza nini TANU imeweza kufanya katika safari yake alipokwenda Yuno, na aliwaeleza mengi. Akawaambia ikiwa tutashikamana sisi tukawa wamoja, tukajenga chama chetu na tukaendesha mambo yetu kwa kistaarabu, tutapata uhuru wetu sisi tukiwa hai, wengi wetu hapa tukiwa hai, tukaiona nchi hii ya Tanganyika ikiwa huru. Walipomaliza pale, ikawa sasa imebaki safari ya kwenda Mikindani. Sasa hapa safari ya Mikindani inabidi turudi nyuma kidogo kwa mtu mmoja anaitwa Mshamu Awadhi, katika watu wa kawaida kabisa. Mshamu Awadhi yeye shughuli yake ilikuwa inamwendesha maisha, ilikuwa zamani hapa Dar es Salaam tukaita watu wa kufanya biashara zile wauza uzuri, wanakuwa na kikapu, wanatembea nyumba kwa nyumba kwa kina mama. Mle ndani atakuwa ameweka marashi, mafuta mazuri, ameweka wanja, rangi za kucha na vitu vingine vya urembo kwa kina mama. Ndio ilikuwa shughuli yake yeye pale Mikindani na Lindi, akitembea miji miwili kufanya biashara hii. Palitokea kisa cha askari aliingia kwenye ubishani na kijana mwenzake pale mjini, akampiga bila sababu. Akatokea mtu akasema kuwa hawa askari wanatuonea watu wa Mikindani kwa sababu sisi hatuna chama cha TANU cha kuwatetea Waafrika. Jambo kama hili lisingeweza kutokea Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna mtu anaitwa Julius Nyerere Ameanzisha chama kinaitwa chama cha TANU. Vitu kama hivi TANU isingekubali vitokee. Akatokea Mohamed Ali akauliza, na Mshama Awadhi alikuwepo hapo, huyu Julius Nyerere nani? Lakini hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na habari za uhakika kuweza kueleza Julius Nyerere ni nani. Sasa Mohamed Ali akamwambia Mshama Awadhi, bwana, mimi nadhani na sisi hapa tuanzishe chama kama hiki hapa, tumwite Nyerere. Kwa hiyo Mohamed Ali akaandika barua. Mohamed Ali mzee, mimi nimemkuta wakati mtu mzima na nilifanya naye mahojiano. Akaandika barua akamkabidhi Mshama Awadhi, wakamchangia pesa za nauli na za kujikimu, akamwambia nenda Dar es Salaam, fika ofisi ya TANU, onana na Julius Nyerere na mpe barua hii. Humu ndani mimi nimemweleza kuwa hayo ambayo wao wanayaona yanawadhili huko Dar es Salaam na hapa Mikindani hali kadhalika sisi yanatudhili. Kwa hiyo afanye aje hapa atutie hima, atutie juhudi, tuwafungue TANU la tano pamoja tupiganie uhuru wa Tanganyika. Sasa Nyerere amefika Mikindani, mtu ambaye yeye anamjua alikuwa ni Mshama Awadhi. Naam, kafika kapokelewa, na kama ilivyokuwa Lindi, wapi mahali salama wanaweza kwenda wakamlaza Mwalimu Nyerere. Palikuwa na nyumba moja ya ghorofa pale Mikindani, ilijengwa na ile nyumba ilikuwa ya Ahmed Adam. Huyu alikuwa Mnubi, lakini alijenga nyumba ile alikuwa kaka yake ambaye alikuwa amepigana kwenye vita vya kwanza vya dunia chini ya askari wa Kijerumani, hao ndio Wanubi waliotoka Darfur, kuna kuchukuliwa na von Wissman. Alifariki na nyumba akawa amerithi mdogo wake Ahmed. Wakamwambia Ahmed, wakamwambia Ahmed, katika hapa Mikindani hakuna nyumba nzuri kama nyumba yako hii. Tunataka sisi Mheshimiwa Julius Nyerere afikie kwako. Ahmed akasema ahlan wa sahlan. Nyerere akafikia nyumba ile. Katika maandishi yangu, mjukuu wa Ahmed Adam, Adam Ahmed, aliona mimi nimemtaja babu yake, basi aliniandikia makala na akaniletea na picha ambazo siona hapa, na akaeleza, naam sadakta, Nyerere alifikia nyumbani kwetu na baba yangu mimi Ahmed Adam ndio alimpokea pale. Sasa basi akafanya mkutano mkubwa sana Mwalimu Nyerere sehemu moja inaitwa Jangwani, ipo karibu na Pwani. Watu wamejazana kutoka vijijini, wanapeana habari Nyerere amekuja Mikindani huko. Watu walikuwa na hamasa kubwa. Katikati ya mkutano kuna kisa cha kuchekesha, alipita mtu mmoja anaitwa Abdurrahmani Muhibu. Abdurrahmani Muhibu, watu kwenye mkutano Nyerere anazungumza, alikuwa kalewa, akasimama pembeni akapiga makelele, muongo huyo, subhanallah. Watu walipotazama, walipomwona Abdurrahman Muhibu, watu wamehamaki, wametoka mbio, wamemkamata takumsulubu. Nyerere akawatuliza akasema, hapana, mwacheni jamani, mwacheni tuendelee na mkutano. Basi walipotoka pale sasa wanarudi Dar es Salaam, ikawa Mwalimu Nyerere kazi alifanya kule pamoja na kina Mpunga na Suchambera ilikuwa kazi kubwa. Na sasa watu wakaanza kupata moyo vijijini huko, wanafungua matawi. Kwa hiyo tawi taa ikaingia Newala, ikaingia Masasi na kwingine kwingi mikoa ya kusini. Lakini hii haikutosha. Mwaka wa 1956 Nyerere alirudi tena Lindi. Sasa TANU Lindi ishakuwa kubwa, na Yusuf Chembera na Salumu Mpunga ikawajia fikra, kama sisi kweli tunataka chama hiki kipate nguvu hasa na kikubaliki hasa, hakiwezi kupiga hatua ikiwa tujampata mwalimu wetu Sheikh Yusuf Badi. Yeye akiingia TANU, chama hiki kinapata nguvu kubwa sana.